Mungu Baba akaelezea tena vile vile kwenye upande wa kinywa hivyo hivyo, kwa upande wa mtu ambaye kwamba anakuwa, akasema kwamba kuna mtu mwingine anakuwa hasikii kabisa harufu. Huyo mtu sasa unakuta kwamba ile mashine inayochanganua harufu haifanyi kazi kabisa. Ndio yule mtu kwamba yani yeye hata amekaa hapa na kinyesi kiko hapa au amekaa hapo chakula kinaungua, yeye anaweza asisikie kabisa kwa sababu mashine ya nani ya harufu imezima kabisa, yani haifanyi kazi. Lakini akasema pia kuna mwingine anakuwa anasikia harufu kwa mbali, yani mpaka aisikilizie kabisa, yani haichanganue kwamba hii ni harufu gani. Anakuta sasa huyo mtu mashine yake inafanya kazi lakini kwa kusuasua, yani kwa shida sana, ndio anaitafuta na yeye anatumia nguvu kuipata ile harufu ni harufu gani, lakini inakuwa haiko sawa sawa. Akasema mwingine sasa, yani yeye mashine yake inafanya kazi kwa kasi ambayo kwamba yani anaweza akaisikia harufu iko mbali kabisa, lakini akaisikia na yeye yuko aidha yuko ndani, harufu iko nje kabisa, lakini akaisikia. Akasema huyo mashine yake inakuwa inafanya kazi sawa sawa kabisa, yani sawa sawa. Akasema kwamba yani yeye hata kama ni mtu amepita tu labda amejisaidia, yani amepumua, yani anaisikia, yani hata kama amepita muda mrefu yeye anaisikia huku. Akasema ndivyo ilivyo sasa, yani huyo mtu unakuta mashine yake iko sawa sawa kabisa. Lakini akasema yule ambaye inafanya kazi kwa kasi ya ajabu ndio inamletea harufu hata ya mbali kabisa ambayo wengine hawaisikii, lakini yeye anaisikia. Akasema kwamba inatokea mtu mwingine aidha mko aidha katika mkusanyiko hivi, lakini mmoja tu anasikia harufu kwa sababu huyo mashine yake inafanya kazi kwa kasi ya ajabu kutafuta harufu. Huyo sasa akasema kwamba huyo kuna madhara katika mashine yake. Itafikia wakati ile mashine itazima kabisa kwa ghafla, kwa sababu inafanya kazi kwa kasi ya ajabu kutafuta harufu sehemu ya mbali. Akasema inaweza ikafikia hatua kabisa ikazima ghafla, asiweze tena kusikia harufu, wakati alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananasa harufu hata kwa mbali. Akasema hiyo nayo inakuwa inatokea kwa mtu ambaye yani mashine yake inaenda haraka haraka, inaleta hasara katika upumuaji, yani uvutaji wake wa harufu. Akasema pia, akasema kwamba ndivyo ilivyo hata katika mashine ya kuchanganua ladha katika kinywa cha mwanadamu, yani kwenye upande wa chakula. Akasema kwamba kuna mtu mwingine mashine ya kuchanganua ladha, aidha mashine moja inakuwa haifanyi kazi, labda mashine mbili zinafanya kazi, aidha ya uchungu tu na ya uchungu na ya uchachu, lakini ya utamu haifanyi kazi. Akasema kwamba ndivyo ilivyo sasa, yani yeye kila hata kama chakula nyinyi mnakiona kitamu, yeye atakiona kichungu ama atakiona kichachu, kwa sababu ndio mashine ambazo zinafanya kazi. Hii moja imekufa kabisa. Hata ujitahidi kumfanyia, yani kumwekea, yani kilete ladha ya utamu, lakini bado atakiona kichachu au kichungu, kwa sababu mashine zinazofanya kazi ni hizo mbili tu, moja haifanyi kazi kabisa. Akasema vivyo hivyo hata kwa upande wa mtu ambaye sasa inafanya kazi kwa mbali, ndio ile anasikia kautamu kwa mbali, asema lakini chakula ladha yake sielewi, kwamba inaleta utamu kwa mbali na uchungu humo humo inachanganyikana, kwa sababu mashine sasa inakuwa haifanyi kazi sawa sawa ya kuchanganua ladha. Akasema kwamba ndivyo ilivyo hata katika mashine, unakuta nyingine inafanya kazi ya utamu inafanya kazi na ya uchachu, lakini ya uchungu haifanyi kazi. Hata kama chakula ni kichungu kabisa, wengine mnakisikia kichungu, aidha kimeungua, aidha kabisa mavyakula machungu kabisa, lakini yeye atakiona kiko sawa sawa, kwa sababu mashine ya kuchanganua ladha ya uchungu haifanyi kazi. Wengine watameza kwa kusukuma, lakini yeye anameza kawaida kabisa, kwa sababu mashine hiyo haifanyi kazi, yeye anakisikia tu kiko sawa sawa. Akasema ndivyo ilivyo hata katika upande wa mashine ya kuchanganua ladha ya uchachu, kama haifanyi kazi, yani mtu hata kama chakula kimechacha, yeye atakila tu, kwa sababu ile ladha ya uchachu haisikii ya kuonyesha kwamba chakula kimechacha wala nini, hasikii. Kwa hiyo yeye atakila tu, hakuna cha kujua kwamba kimechacha wala nini, atakila. Lakini mwingine ambaye anafanya kazi vizuri, hata akigusa tu hivi anajua hiki chakula kimechacha, lakini yeye atakula mpaka atamaliza na asisikie chochote kile katika ladha. Akasema ndivyo ilivyo hata kama yani kitu kimechachuka kabisa, limao imewekwa imezidi kabisa, imechachuka, lakini yeye anaona ni kawaida, kwa sababu mashine ya kuchanganua ladha ya uchachu haifanyi kazi. Akasema ndivyo inavyokuwa katika mwili wa mwanadamu. Mimi Mungu nimeziweka mashine hizi kwa habari ya kazi katika mwili wa mwanadamu, lakini unakuta sasa hazifanyi kazi sawa sawa ambavyo ninavyotaka mimi Mungu ziweze kufanya kazi. Na akasema hiyo sasa ndio inakuwa inaenda kuleta madhara ndani ya mwili wa mwanadamu na kusababisha kitu kingine. Kwa mfano kama chakula kimechacha na yeye hii hali ya kuchanganua uchachu hana, ndio ile mtu anakula tu, yeye anakula tu, ndio ile inaenda kuleta madhara katika tumbo, aidha kuharisha, aidha kufanya nini. Lakini mwingine aidha chakula yani kimezidi utamu, lakini yeye haoni kama kimezidi utamu, aidha sukari imezidi, aidha kitu fulani kimezidi, yeye haoni. Ndio ile hali inayopelekea kwamba mtu anaweza akapata tatizo jingine kabisa ndani ya mwili wake.
Mfalme Zumaridi akasema hayo yote sasa ndio yanaenda kuzalisha madhara ndani ya mwili wa mwanadamu. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi akawa amesema ndivyo ilivyo hata katika mashine ya kuzalisha, yani kuzalisha mate ndani ya kinywa cha mwanadamu. Mashine hiyo ikiwa inafanya kazi kwa kasi ya ajabu, ndio unakuta yule mtu mate muda wote ndani ya kinywa chake yamejaa, kwa sababu mashine inafanya kazi muda wote, mpaka mtu mwingine hata anapoongea, yani yale mate mpaka yanatokeza ndani ya kinywa chake. Akasema lakini kuna mwingine ile, yani ile mashine inafanya kazi taratibu sana, ndio mtu ambaye yani anakuwa na ile hali ya mate kukaukiwa mate, yani anakuwa na ile hali ya kukaukiwa mate. Lakini akasema kuna mwingine haifanyi kazi kabisa, yani anakuwa yeye ni muda wote mate yamekauka tu mdomoni, yani muda wote amekaukiwa na mate kwa sababu mashine haifanyi kazi sawa sawa. Akasema hiyo nayo inakuwa inaleta ni madhara kwa mtu wa aina hiyo. Basi baada ya pale tena Mfalme Zumaridi akawa amesemea upande wa sauti. Akasema kwamba kwenye upande wa sauti, mashine inayosababisha mwanadamu aweze kutoa sauti kama itakuwa haifanyi kazi, ndivyo ilivyo hata katika kutoa kwake sauti itakuwa ni shida. Atajiona yeye anaongea kabisa kwa nguvu, lakini sauti isiweze kutoka kwa sababu mashine ya kutoa sauti haifanyi kazi kabisa. Lakini kuna mwingine unakuta inafanya kazi taratibu sana, ndio yule anakuwa ni mtu wa kutoa sauti kwa chini sana, lakini hata ukimwambia ongeza sauti, yeye anaona kabisa ameongeza sauti, lakini mashine yake iko chini, yani inafanya kazi kwa yani kidogo sana. Kwa hiyo unajikuta yani hata ukimwambia ongeza sauti iko pale pale, tuongeze sauti iko pale pale, lakini yeye anaona kabisa ameongeza sauti, kumbe ile mashine inakuwa haifanyi kazi sawa sawa. Akasema lakini yule ambaye mashine yake inafanya kazi sawa sawa, ndio yule unakuta yani sauti yake ni kali kwa kiasi kikubwa, yani ni sauti yake ni kali kabisa, kwa sababu ile mashine inafanya kazi. Basi Mfalme Zumaridi akasema ndivyo ilivyo hata katika upande wa maneno, matamshi. Mashine ya matamshi kama haifanyi kazi, ndio ile mwanadamu unakuta anahangaikia neno moja kulitamka, yani kama vile mtu ana kigugumizi, lakini unakuta mwingine hana kigugumizi wala hana chochote kile, lakini kutokana na mashine jinsi gani ambavyo inafanya kazi kwa chini sana, yani kiwango cha chini ambacho haipaswi ifanye kazi hivyo, ndio unakuta analihangaikia neno kulitamka kwa sababu ile mashine ya matamshi haifanyi kazi sawasawa kunyoosha matamshi. Ndio unakuta amelitamka lakini amelipindisha. Eza ni neno laini tu kulitamka, lakini amelipindisha kwa sababu mashine ya matamshi haifanyi kazi sawa sawa. Akasema mwingine unakuta inafanya kazi sawa sawa, ndio ile sasa yani anatamka, yani yeye maneno yani yamepangana tu, yani yanatoka tu yanatoka tu, kwa sababu yeye ile mashine yake inafanya, yani mashine ya matamshi inafanya kazi sawa sawa. Lakini unakuta mwingine kwamba inafanya kazi kwa kusuasua, leo ameweza kutamka hivi, kesho ameshindwa hivyo hivyo, yani ameshindwa hivyo hivyo, hiyo hali inakuwa inatokea. Akasema kuna mwingine ambaye inakuwa inafanya kazi kwa kusuasua, ambapo kwamba inaelekea kabisa kwenda kukata, ndio ile inatengeneza kama ile hali ya mtu kuhangaika kuongea neno, yani kulisema neno, analihangaikia sana kuja kulitamka. Huyu akasema kwamba mtu huyo sasa ikifikia hatua ikazima kabisa, ndio anakuwa bubu kabisa, yani anatoka katika hali ya ugumizi mpaka anafikia hatua ya nini, ya ububu kabisa, yani mashine inakata kabisa. Lakini akasema kuna mwingine mashine yake inakuwa imezima moja kwa moja, ndio ile hali anatokewa na nini, na hali ya ububu moja kwa moja, kwa sababu mashine ya matamshi haifanyi kazi. Anakuwa tu yani anaonekana kabisa mdomo anaufungua hivi, lakini matamshi hayatoki kwa sababu mashine ya matamshi haifanyi kazi, ndio ile bubu kabisa. Basi Mfalme Zumaridi akasema hiyo yote inakuwepo kwa wanadamu kutokana na utendaji wa kazi wa mashine ndani ya wanadamu. Akasema ndivyo ilivyo hata upande wa ubongo, ndivyo ilivyo hata upande wa macho, hivyo hivyo vinakuwa vinatokea. Akasema vivyo hivyo hata kwenye upande wa meno, hivyo hivyo mashine kama zinakuwa hazifanyi kazi, hivyo hivyo inakuwa inatokea. Mtu mwingine anakula kidogo sana, lakini anachoka kutafuna kwa sababu mashine hazifanyi kazi. Hata kama chakula ni kilaini, lakini anakuta anachoka kutafuna kwa sababu aidha mashine za taya hazifanyi kazi vizuri, aidha mashine za meno hazifanyi kazi vizuri. Anatamani atafune, lakini anajisikia kama vile kuchoka. Aidha meno kabisa yanaonyesha kama vile ukakasi, yani yamepatwa na nani, na ganzi. Kumbe ni ile hali mashine imeshindwa kufanya kazi kwa wakati huo. Basi Mfalme Zumaridi akawa amesema, yani hii hali inakuwa inatokea sana katika hizi mashine, lakini ndani ya miili ya wanadamu inakuwa inajitokeza. Lakini mwanadamu anaweza akaona ni tatizo la ugonjwa, lakini si ugonjwa, kumbe ni mashine inakuwa imeshindwa kufanya kazi sawa sawa. Ndio ile hali mtu sasa anatamani kwamba atibiwe, lakini anaweza akatibiwa sana, lakini tatizo lisitoke kwa sababu ni mashine ambayo haifanyi kazi, haifanyi kazi yoyote ile.
Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi akasema ndivyo ilivyo hata kwenye upande wa kusikia. Yaani mashine ya ngoma ya sikio kama haifanyi kazi, aidha inafanya kazi kwa kujivuta sana, ndio ile hali inapelekea kwamba kidogo unasikia kwa mbali sana, kwa sababu mashine ya ngoma ya sikio inafanya kazi taratibu sana, kwa mbali sana. Lakini ukikuta mashine kwamba inafanya kazi sawasawa, ndio ile mtu hata kama wameongelea, yani hata kama wamenong'onezana, yeye kashasikia, kwa sababu mashine inafanya kazi sawasawa. Akasema kwamba lakini kuna mwingine mashine yake inakuwa inafanya kazi, yani inaweza ikafanya kazi kwa kasi kabisa akasikia vizuri, lakini ikafikia wakati kaanza kuvutika, yani kuvutika, ndio ile hali inapelekea tena hasikii kabisa, anasikia kama vile mwangwi tu unapiga kwenye masikio. Akasema mtu huyo sasa inafikia hatua mashine yake inazima kabisa, na ikizima sasa ndio ile inapelekea ukiziwi aidha, yani anasikia tu, yani ukiziwi aidha kupiga tu masikio anakuwa anapiga kelele, kwa sababu ngoma ya sikio inatumia nguvu kufanya kazi, lakini mashine haifanyi kazi kusapoti kunasa sauti. Basi Mfalme Zumaridi akawa amesema hiyo yote inakuwa inatokea katika upande wa mwanadamu. Akasema hivyo hivyo kama jinsi nilivyoweza kueleza mpaka kwenye macho, mpaka sehemu zote ambazo nimeweza kuelezea, ndivyo ambavyo inakuwa inatokea kwa wanadamu. Basi baada ya hapo sasa Mfalme Zumaridi akawa amesema, akasema kwamba hiyo yote inakuwa inatokana na jinsi kama nilivyoeleza mashine. Akasema mpaka kwenye upande wa nywele hivyo hivyo inakuwa inatokea. Mtu mwingine anakuwa na nywele za kipilipili, mtu mwingine anakuwa na nywele laini, mtu mwingine anakuwa na nywele nyingi kabisa, kwa sababu ya utendaji wa kazi wa mashine jinsi ambavyo zinakuwa zinafanya kazi. Basi Mfalme Zumaridi alieleza kwa kipengele kimoja baada ya kingine kama jinsi nilivyosema, lakini nimeenda kwa kusummarize kwa sababu nilikuwa nimekwisha kuyaeleza. Baada ya hapo kukamilisha hivyo, Mfalme Zumaridi alitoa tamko. Kwanza alianza kwa upande wa ubongo, ubongo wa mbele uanze kufanya kazi mara moja. Ndipo tuliweza kushuhudia ni jinsi gani yani ile hali yani ya tamko lile ambavyo liliweza kwenda moja kwa moja mpaka sehemu husika ya ubongo wa mbele. Akawa ametamka tena, akatamka ubongo wa kati uanze kufanya kazi mara moja. Yani baada ya kumaliza alianza kuvitamkia vile viungo sasa vianze kufanya kazi. Ndipo alipokuwa akitamka ubongo wa kati, mashine ya ubongo wa kati inaanza kuunguruma. Akitamka ubongo wa nyuma, mashine ya ubongo wa nyuma inaanza kuunguruma. Akitamka ubongo wa mbele, mashine ya ubongo wa mbele inaanza kufanya kuunguruma. Hivyo hivyo akitamka mashine ya, yani akitamka kiungo cha macho kianze kufanya kazi, yani upande wa macho kwamba ona pale pale, yani unaona, yani mashine inaanza kuunguruma, lakini bado ile hali ya kufanyaje ya kufumbua bado haijatokea, lakini mashine inaanza kuunguruma ya macho. Akitamka sikia, yani alikuwa akitamka sikia, yani ile mashine ya kusikia inaanza kuunguruma. Akitamka tafuna, ile mashine ya kutafuna inaanza kuunguruma, hivyo hivyo. Lakini wakati huo sasa Mungu Baba alianza kutamka, yani kutamka sasa roho ziingie ndani ya miili yao, sasa roho zao, yani alianza kutamkia kwanza, lakini alikuwa akitamka kwa kuita majina, yani majina yao. Alikuwa akiita jina la yani akimuita mmoja hivi, roho ya fulani ingia ndani ya mwili, moja kwa moja tayari inaingia. Roho ya fulani ingia ndani ya mwili, moja kwa moja inaingia, na ikiingia hivi tayari unasikia kama anatikisika. Lakini hapo bado hawajatamkiwa tamko la kufanyaje, la kunyanyuka, ila unaona tu tayari roho imeingia, anatikisika. Huku tena anatamkiwa hivyo hivyo, inatikisika mpaka wote walipoweza kutamkiwa roho kwa kusoma majina. Yani roho yani ikiitwa tu jina la fulani, roho ya fulani ingia ndani ya mwili wa fulani, tayari hivyo hivyo mpaka wote 68 roho zikawa zimeingia ndani yao. Na baada ya kuingia ndani yao, Mungu Baba sasa ndipo alipoanza kuwatamkia nyanyuka. Yani hatua ya kwanza ilikuwa ni nyanyuka, wakanyanyuka. Akatamka, yani kunyanyuka kukaa, walikuwa ni ile wamelala tu hivi. Basi alipotamka nyanyuka, wakanyanyuka. Fumbua macho, wakafumbua macho. Nyanyua mdomo, yani achama, wakaachama. Sikia, akasikia. Hivyo hivyo, yani wakawa wanatamkiwa sasa, yani mashine zikawa zinatamkiwa, zinaanza kufanya kazi. Simama, anasimama. Piga hatua, anapiga hatua. Kiungo cha mkono labda shika hiki, kinashika. Yani hapo ndipo vikaanza kutamkiwa viungo vya miili yao vianze kufanya kazi, mpaka mashine za hisia za mwanadamu kama kawaida zikaanza kutamkiwa, mpaka kila sehemu, yani viungo vyote vikatamkiwa kufanya kazi, ndipo mashine zilianza kufanya kazi za mwili mzima wa mwanadamu. Baada ya hapo sasa ndipo pale alitamka pokeeni, yani kujitambua. Ndipo pale yani aliwatamkia kwamba pokeeni Ufahamu wa kutambua mko wapi. Ndipo pale tulianza kuona kila mtu yani wanaanza kuangaza sasa, tazama, yani wanatazama sasa hivi wanatazama, lakini bado hawajatamkiwa sasa kufanya yani kufanya chochote kile. Lakini akatamka lia, wakalia wote kwa pamoja, cheka, wakacheka wote kwa pamoja. Yani wanatamkiwa, iwe ni kucheka wanatamkiwa, iwe ni kulia wanatamkiwa, iwe ni kuimba wanatamkiwa, yani kila neno lilitoka tamko. Ndipo pale lilipoweza kukamilisha tamko, akatoa tamko tena akasema kwamba wote kwa pamoja msimame juu. Ndipo pale wote kwa pamoja waliweza kusimama juu. Akatamka wote kwa pamoja muweze kupiga hatua. Ndipo pale wote kwa pamoja walianza kupiga hatua. Basi baada ya hapo akatamka wote kwa pamoja mgeuke nyuma. Wote kwa pamoja waligeuka nyuma. Basi baada ya hapo alipoweza kukamilisha hilo zoezi sasa kuonekana tayari wameweza kusimama, ndipo alipoanza kutamka sasa kila aliyekuwa na alama iweze kutokea alama katika mwili wake sehemu yoyote ile. Kama ulikuwa na alama mbili zitokee kama jinsi zilivyokuwa, na kama ulikuwa na alama tatu zitokee kama jinsi zilivyokuwa, na kama ulikuwa na alama moja itokee kama jinsi ilivyokuwa. Lakini sasa cha ajabu, alama zilikuwa zikitokea wengine kwenye miili yao, wengine sehemu za siri, wengine kwenye macho, mwingine ana jicho la kengeza, yani jicho lake moja linakuwa liko upande, lakini mwingine yani anakuwa na alama tu ya yani alama za machata, mtu amejichora machata haya ya wanaokuwa wamechora, yani inatokea kama jinsi ambavyo ilivyotamkiwa alama. Kwa hiyo tukawa tunaona sasa baada ya hapo Mungu Baba sasa akaanza kupita sasa kukagua alama za wote kwa pamoja. Aliye na alama kwenye kiganja chake cha mkono anakagua kwenye kiganja cha mkono, maana yeye alama ndio alikuwa anawajua vizuri, lakini mimi hakuna niliyekuwa namjua hata mmoja. Lakini baada ya yeye kuwakamilisha na kuwaona sasa hawa wanadamu wameanza kuongea, wameanza kufanya hivi, ndipo walipoanza kukagua alama katika miili yao, kukagua kila sehemu. Kuna mwingine ana alama kwenye miguu yake imepinda hivi, anatembea yani kama vile yani mguu mmoja kama vile umepinda. Yani kila mtu alikuwa na alama yake. Basi baada ya hapo sasa Mungu Baba akatuambia tayari mimi Mungu nimekwisha kukamilisha kusudi langu nililoweza kuwaitia mahali hapa. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya sita ambayo ndio alianza kuwatamkia waweze kunyanyuka sasa kufanya mazoezi, lakini siku ya saba aliikamilishia kwa habari ya kuwakabidhi katika jengo la, yani katika gorofa kwa kina Stephen Charles Kanumba kumkabidhi kwa habari ya kuwafanyia mazoezi. Lakini wakati sasa wanawakabidhi ile majira ya asubuhi wanafanyishwa mazoezi hapo, ndio ile watu wakaanza ile hali kama mtu amejikuta, yani kama amekutwa na mshtuko, niko wapi hapa, anadondoka, anazimia. Yani hiyo hali ilitokea kwa muda mrefu sana, ilitokea kama vile taharuki katika lile eneo, watu mwingine analia mpaka anazima, mwingine anatembea anadondoka tu anazimia, haelewi, wanabeba. Yani nikawa nashangaa sana jinsi gani wanabeba, wanapelekwa tena, wanatulia sehemu, akinyanyuka tena mtu analia hivyo hivyo anazimia. Yani ilikuwa ni taharuki ya ajabu baada ya wao kukamilika kutengenezwa, hawaelewi wako eneo gani, yani wanajikuta wanajishangaa tu, mtu analia mpaka anajua nimefikaje hapa ni nini. Yani mwingine anajikuta anaonyesha mshangao kabisa, yani kama vile hajielewi kama ni yeye. Lakini bado Mungu Baba akasema watakaa sawa sawa tu, baada ya muda watakaa sawa sawa, endeleeni kuwafanyia mazoezi, endeleeni kuwafanyia mazoezi. Kwa hiyo tuliacha wakiendelea kufanyiwa mazoezi, tukawa hitimisho likawa limetokea. Lakini wakati hitimisho hilo linatokea, Mfalme Zumaridi akawa amesema, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, tazama kazi yangu nimekwisha kuikamilisha kama jinsi nilivyokusudia, na nimefanya hivi kwa makusudi ili wanadamu waweze kunitambua kuwa mimi ni roho, si mwili. Mimi ni roho, ninaweza nikafanya kazi kwa kasi ya ajabu. Akatamka akasema kwamba kwa nini hii kazi nimeifanya mwili wangu ukiwa gerezani, lakini hakuna ambaye aliweza kujibu. Akasema lipo kusudi kubwa sana la wanadamu kuwafundisha waweze kutambua kuwa mimi ni roho, si mwili tu, kwani wanadamu wanaangalia mwili kwamba sasa kila kitu kimeishia hapa, kwa sababu kwamba mwili uko ndani, lakini mimi niko pamoja nanyi na ninaifanya kazi sawasawa na mapenzi yangu mimi Mungu. Pale pale sasa wakati anaongea hivyo niliweza kuona ni radi sasa zikipiga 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 huko akituaga sasa. Yani Mungu Baba akituaga, Mfalme Zumaridi akituaga hapo, lakini huku sasa ikawa sasa ni mapokezi sasa kwa wale wengine wanawapokea wenzao, ni ile jinsi alivyoweza kukabidhiwa Kanumba sasa kwa habari ya kuwafanyisha mazoezi na nini. Hali ilikuwa kwa kweli ilikuwa ni hali ya ajabu ya kushangaa na kustaajabu, kwa sababu mimi kama mimi sikuweza kushuhudia uimbaji wa matamko kama hivyo, niliweza tu kushuhudia kwa neema ya Mfalme Zumaridi na jinsi gani kila mtu tulikuwa tunashangaana na kustaajabu, kumbe wanadamu tuko hivi, kumbe wanadamu tulitamkiwa, kumbe tamko ni kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo kila mtu alitoka na maswali yake na majibu yake na mahojiano yake.
Siku ambayo tunasambaa sasa kuweza kulikamilisha zoezi na Mungu Baba kuweza kurudisha sasa chumba chake cha uumbaji mbinguni na kuweza kuendelea na ratiba zingine. Kwa hiyo siku hiyo uumbaji uliweza kuishia hapo siku ya saba ambayo ndio ilikuwa siku ya mazoezi mpaka mwisho, na mimi nikajikuta nimerudi ndani ya mwili wangu na Isaya kurudi katika sehemu yake. Sikuweza kuona chochote kile tena. Sifa na utukufu ninamrudishia yeye Mfalme Zumaridi aliyeniwezesha kuyaona haya, si kwa akili zangu wala kwa ufahamu wangu. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.